Kwa siku ya leo tunaenda kujifunza ni namna gani unaweza ukatengeneza maandishi ambayo yameambatana na nembo, hasa hizi nembo ambazo tutatumia kwenye mitandao ya kijamii. Ni vizuri kwanza ukawa umetengeneza hizi social media zako kama hivi. Nikaja new composition, alafu nika seti vizio vyangu. Mfano hapa nitaandika Instagram, nitaandika IG kama kuwakilisha jina la Instagram. Unaweza ukabadilisha kizio ambacho unataka kutumia kwenye video yako. Kwa hivyo kwangu mimi napenda kutumia 720, alafu itakuwa inaenda hii format niliyotumia hapa. Inawezekana ukaamua kubadilisha vyovyote unavyoweza. Muonekano, ina maana kucheza kwake itacheza full frame, yani hakuna, haitacheza kwa kujaga. Lakini kama kompyuta yako haitakuwa na uwezo mzuri, unaweza ukapunguza, labda ukaweka yeyote katika hizi ili tu iweze kucheza kwa uzuri. Hiyo ni kwa ajili ya kuweza kucheza. Kwenye social media jinsi inavyoonekana na kupotea, mimi ningetamani niweke 5. Alafu rangi unaweza ukaweka yeyote, kwa sababu mwisho wa siku hatutatumia rangi kwenye kule inakoenda kutumika. Kwa hivyo kuna rangi yake, ila mimi nimeiweka hiyo kwa ajili ya kunisaidia kuiona. Lakini unaweza ukabadilisha rangi yako ukaweka yeyote ile ambayo unaisikia. Ngoja tuweke nyeupe maybe, kama hivyo. Nikishafanya hivyo, composition yangu imeshakaa ya IG. Nitachukua hii social media nitaweka hapa sasa. Kwa hivyo itakaa kama hivyo. Nitakachokifanya nitazoom kidogo ili niweze kuikata hiyo ambayo nataka kutumia. Mfano mimi sinataka nitumie Instagram peke yake. Kwa hiyo nitakachokifanya nitatumia hiyo hapa, hii peke yake hapa. Sawa. Natumia hiyo peke yake, sizihitaji zingine. Kwa hiyo nikishafanya hivyo, nabadilisha jina kabisa, naandika IG. Nabonyeza P kwa ajili ya position. Nikukumbushe kitu, wakati unafanya kazi zako unaweza ukajikuta unakosa matumizi mazuri ya vitu vilivyoko hapa, kwa maana ya kwamba huoni chochote. Utakachofanya ni at least either ubonyeze F4 kwenye keyboard yako ama ubonyeze hizi, itakuletea namna nzuri ya kuweza kuona vitu vyako na vitaka kuvitumia. Kwa utakachokifanya, angalia hapa chini, unaweza hata ukasoma mwenyewe ukaona maandishi yaliyoandikwa. Lakini hizi zitakusaidia kuexpand muonekano. Mfano nikibonyeza P utaona position. Nikibonyeza S kwa maana ya scale, utaona scale yangu inavyokuwa. Kwa hivyo unaweza ukaipunguza hii logo yako. Kwa mfano nikisema undo, alafu nichukue hichi kialama hapa, alafu niweke katikati ya hii. Sawa? Nikishaika hivyo, nikiscale sasa inarudi kwa kizio ambacho pengine nataka. Mfano niseme mimi nataka 40, ukubwa wa 40. Nikishasema ukubwa wa 40, basi itakuwa imekaa. Alafu nabonyeza P yangu kwa maana ya kwamba ni position, na iposition hapa chini kabisa kwenye sehemu hii hapa, alafu unarudisha hii iende hapa mwisho kama hapo, ikae sehemu hiyo. Nikishafanya hivyo, naondoka hapa kwenye position. Kwa hivyo nembo yangu imeshakaa sawa sawa. Ninachokuja kufanya sasa, ninaingiza maandishi. Nabonyeza T ama hiyo alama ya T, nabonyeza, andika tuseme Niandike ni follow. Nibadilishe color ili tuweze kuiona. Niandike, niweke rangi nyekundu labda. Hizi font kama huna unaweza ukazidownload, sio tatizo sana. Hapa naandika 20, naweka ukubwa wa 20. Nasogeza font zangu hapa karibu kabisa na hiyo. Naweza nika zoom alafu ili niione kwa ukaribu zaidi sehemu ambayo naiweka. Na duplicate ya maneno, unashika Control D kwenye keyboard yako, alafu shika shift yale maneno yanyoke, alafu naandika ni follow at Simon Dickson. Ikishakaa hivyo, naona kama imebana sana, ngoja nisogeze nyuma kidogo isishikane na huo mstari. Nikishafanya hivyo, sasa niko huru na haya maandishi. Nitakachokuja kifanya sasa, nitakuja hapa, nitatengeneza track matte yangu ambayo nafikiri mimi naitaka, nitaitengenezea kila moja track matte yake kama hiyo. Mfano hiyo nitaiita, nitaandika jina track matte for logo. Nikishafanya hivi kwamba kila moja imeshapewa jina lake. Hii ni katika mpangilio tu mzuri wa vitu vyako, sio lazima sana, lakini unaweza ukafanya hivi ili kuonyesha utaratibu ulivyokaa vizuri. Sasa nachukua kila moja kulingana na jina lake naweka sehemu yake husika. Kwa maana hiyo, kwa ajili ya jina naweka hapa juu ya jina, kwa ajili ya ni follow naweka hapa juu ya ni follow, si ndivyo? Iwe rahisi. Kwa ajili ya logo naweka hapa juu ya logo. Kwa hiyo imekaa kama hivyo. Kingine, expand hiyo hapo ili uone track matte yako imekaa wapi. Kwa naizima hii kwa kuja hapa, naizima na hii nyingine ni follow hiyo, alafu naizima na hii. Kwa hiyo nimebaki kama hivyo. Tuishike hii peke yake, alafu tufike hapa kwenye sekunde ya 30. Unaweza ukafanya vile unapenda. Sekunde ya 30, alafu nabonyeza P position, na bonyeza hapa na rudi nyuma mpaka mwanzo, alafu naishusha chini. Sawa, nikishaishusha chini nakuja kwenye hizi nabonyeza hivi, nakuja hizi hizi, alafu nabonyeza hii kitu hapa, hiyo graph inaitwa graph editor. Nikishabonyeza hiyo graph nazichagua hizo. Unaweza ukabonyeza hapa ili ikuletee ile curve nzuri, kama utakuta haina curve. Kwa utakachokifanya ni utapush tu hii vile unapenda. Kama unapenda ikae hivi sawa, ni wewe mwenyewe, lakini napenda kuweka hivi. Kisha kaa hivyo, kwa maana kwamba itaingia kama hivi. Umeona imeingia kama hivyo, sawa eh? Sasa uweke na hii blur kidogo kwenye hii inaitwa blur, motion blur, kwamba wakati inakuja itakuja na kiblur chake, haitakuja kavukavu, itakuja kama hivyo. Kwa hiyo ikikaa hivyo, utafanya hivyo kwa hizi zingine zote, lakini sasa hii inatokea chini, itatokea chini, lakini hizi zingine nitaitolea upande mwingine na nyingine nitatolea upande mwingine. Kwa hivyo itaanza kama hivi, utaiona kama hivi. Umeona eh? Unaona inavyokaa? Inakaa kama hivyo. Sasa baada ya kukaa hivyo, Ninakuja kutengenezea zile track matte zangu zionyeshe hazijatokea mbali, zinaanzia hapa hapa karibu. Kwa nitaanza kufungua track matte ya hii nembo. Kwa naifungua kama hivi, alafu nasema nakuja hapa nasema track matte. Kwa ukiona umeona tu kama imetokea hapa karibu. Umeona eh? Kama umeiona imetokea hapa karibu. Unaona tu kama imetokea hapa karibu, haijatokea mbali. Unaona? Kwa hiyo itakaa kama hivyo. Nakuja pia naiwezesha hii track matte ya mwenzake, hii ni follow. Kwa hivyo nakuja hapa nasema track matte hiyo ni follow. Kwa hiyo itaanza na yenyewe hivi. Umeona? Sasa nakuja tena kuiwasha hii ya jina ambapo na yenyewe nitaiwasha, nitasema track matte. Kwa hiyo zitakaa kama hivi. Umeona? Inaonekana kama hivyo. Unaona eh? Unaona kama inatokea tu hapo karibu ya hiyo nembo. Angalia hapo vizuri kwenye nembo ya, na ukumbuke saa zile ilikuwa juu, lakini nembo ione kwamba unaona kabisa inatokea hapo karibu. Sawa eh? Unaweza ukaamua kubadilisha rangi na nini kadiri ya vile unavyopenda wewe. Naitwa Simon Dickson, usiache kunifuatilia kwa jina moja tu, Simon Dickson.